Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu tena. Teacher Sofia, ile kwamba vijana hawa wako hapa hawana tatizo la afya ya akili. Hebu jishangilie tena. Yaani kwamba ulisikia tangazo, ulikuwa na uwezo wa kukaa huko na kupiga story na wenzako, ulikuwa na uwezo wa kuwa Instagram, ulikuwa na uwezo wa kulala, ukasema niende nikapate maarifa. Wewe ni mzima sana kwa jina la Yesu. Amina. Kabla sijaendelea, naomba nimpe tena nafasi Teacher Sofia ajitambulishe. Alisahau kujitambulisha. Unajua walimu wote walioko hapa ni wataalam na vitu wanavyofundisha wamevisomea. Inawezekana katika dalili alizotaja yuko baba yako, yuko mama yako, yuko dada yako, au ni wewe mwenyewe kuna shida ya afya ya akili imeanza. Yuko wapi? Anapatikana wapi? Atakusaidiaje?
Asante sana mwalimu. Mwalimu atajitambulisha majina yake baadaye. Nisianze kumpreempt. Jina langu mimi naitwa Sofia Samson Sanga, au naitwa Mrs. Tumbo kwa maana ya kuwa na tumbo kubwa, lakini pia mume wangu anaitwa Mr. Tumbo. Mimi ni mtaalamu wa afya ya akili kitaaluma na ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Taaluma yangu ya awali mimi ni muuguzi na uuguzi wangu nimespecialize katika mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo nawakaribisha sana endapo utahitaji kupata mawasiliano yangu, nafikiri baada ya session au nitaje namba sasa hivi, lakini utakapopata hii namba unaweza ukapiga simu ukakuta inatumika au haipokelewi, usikwazike mpendwa, ujue tu ni kwa sababu ya aina ya majukumu. Kwa hiyo utaandika tu ujumbe, mimi naitwa Sofia, nilikuona kwenye semina ya vijana ya Christian Wives, nataka tuzungumze, naomba unipangie muda. Halafu mimi nitakupangia muda wa kuzungumza. Ila ukipiga ukiona haipokelewi usipate shida. Bwana Yesu asifiwe sana. 0718 0718 halafu 355 824. 0718 355 824. Hiyo ni namba ya Tigo. Iko peke yake, ni moja tu, sijawahi kumiliki namba mbili tangu nizaliwe. Asante. Napatikana Muhimbili, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi au MUHAS au Muhimbili Hospitali. Vyovyote utakavyohitaji kunipata unaweza kunipata katika hayo maeneo mawili.
Makofi tena kwa Teacher Sofia, mshangilie Bwana Yesu. Asante sana. Nadhani tunaenda na muda vizuri bila kupoteza wakati. Kabla tena sijajitambulisha, ninaomba niwainue wamama wa Christian Wives. Hivi wangapi wanaelewa nani ameandaa hii semina? Kama mtu ataeleza kwa ufasaha, mimi ni mwalimu wa ujasiriamali, shekeli mbele, pesa iko. 1, 2, 3, nani? Aha, twende kazi. Hii inaitwa kudaka fursa.
Wameandaa Christian Wives.
Christian Wives ni kina nani?
Christian Wives ni muungano wa kina mama waliokoka.
Amepata 50%. Amepata 20%, buku mbili hapa. Twende kazi. Dorcas. Yanga hoye.
Bwana Yesu asifiwe. Hii semina ameandaa ni kikundi cha wanawake wa WWK Christian Wives.
Double K Christian Wives. Dorcas amekosa kabisa. Sifuri hiyo. Hapati kitu Dorcas. Lakini makofi kwake. Christian Wives ni nini? Kuna 8,000 hapa. Twende, sogea karibu. Darasa ndio limeanza. Mwambie mwenzako mwalimu ameanza kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Semina hii imeandaliwa na Christian Wives na maana yake wanawake waliokoka walioko kwenye ndoa.
Makofi kwake. Jamani, 8,000 ni ya kwake. Njoo kaka mzuri. 8,000 ni ya kwako na 2,000 ni ya yule kaka pale. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba niwainue wamama wa Christian Wives wachache walioko hapa, tafadhali msimame. Washangilie kina mama hawa.
Mbeba maono wetu ni yule. Sisi ni kina mama ambao tumeokoka na tumeolewa na tunajua kwamba kizazi chetu hakitaishia kwetu. Ndio maana leo tumekuja kukufundisha upate maarifa, kesho uwe Christian wife na uwe Christian husband, uendelee kufundisha wengine. Mshangilie Bwana Yesu tena. Asante kina mama, tafadhali mketi. Kina mama walioko hapa ni wachache, tuko wengi, tuko zaidi ya 200. Na mbeba maono wetu ni Pastor Harriet na mme wake. Kundi letu madhumuni yake ni kuleta matokeo chanya kwa jamii, kusaidia vijana, kusaidia wanawake na kuinua taifa. Ngoja nikwambie, kama sisi tuna ndoa nzuri, kama sisi tuna pesa, kama sisi afya yetu ya akili iko sawa, kama tumejazwa Roho Mtakatifu, alafu hatutaachia watoto wetu na vijana wetu, tumefeli. Ndio maana uko mahali hapa leo. Wangapi wananielewa? Kwa majina yangu naitwa Naomi Mafwiri Chambasi, ni mama wa watoto watatu, nishangilie. Ninampenda Yesu, nimeokoka. Mimi ni mwalimu wa uchumi, ni mwalimu wa ujasiriamali. Mimi ninapenda pesa. Ninaipenda. Mwenzangu, wewe pesa unapenda?
Penda.
Kwa kiwango gani?
100%.
Kama unapenda pesa nyanyua mkono namna hii. Amina. Tuwe wazi, sio kupenda pesa sio afya ya akili. Baadaye nitafundisha ubaya na uzuri wa pesa. Amina. Lakini kupenda pesa ni jambo zuri kwa sababu litakupa hamasa. Amina. Bila fedha hata hapa tusingekuwepo, si ndio? Amina. Kwa hiyo mimi ni banker, nikiwa nimefanya kazi benki 5 Tanzania, lakini nikiwa na kampuni zangu pia, nikiwa nimezunguka sehemu mbalimbali kufundisha kuhusu fedha. Ni kitu Mungu ameweka ndani yangu. Amina. Amina. Kama ambavyo ukiumwa unaenda hospitali, kama ambavyo ukiwa mnene unajaribu kupungua uwe mwembamba, kiatu kikichanika unaenda kwa fundi. Kwa nini ukiwa na fedha hauji kwa wataalamu wa fedha tukusaidie? Matokeo yake zinaisha, inabaki kuwa historia. Mnamwona yule baba alikuwa bilionea. Mpendwa, elimu ya fedha ni muhimu sana. Biblia inatuambiaje? Fedha ni jawabu la nini? Fedha ni jawabu la mambo yote. Tunaweza kuibadilisha kidogo isiwe yote, lakini mambo mengi. Haleluya. Kwenye mahusiano baadaye mtafundishwa. Jamani, ukiwa huna hela, huna mwelekeo, hata mchumba mzuri hupati. Mwangalie mwenzako sura yake ikoje hapo nilivyotoa hiyo point. Mwalimu baadaye atafundisha. Sasa uko mikono salama. Namba 1, sisi ni wanawake tuliokoka, tulioko kwenye ndoa ambao tunataka na nyinyi muendeleze kazi hii tutakayoifanya. Namba 2, mimi ni mwalimu na mtaalamu wa mambo ya fedha. Anza kuandika ukweli kuhusu fedha. Kweli 10 kuhusu fedha. Nina lisali 1 na dakika 20. Kipindi cha kwanza tutajifunza kuhusu fursa. Kipindi cha pili tutajifunza kuhusu kuzalisha fedha kutokana na fursa. Kipindi cha tatu tutajifunza kuhusu kuiwekeza fedha yako ili izae. Na mwisho, dakika 20 za mwisho nitapokea maswali na kuyajibu. Kweli 10 kuhusu fedha. Inawezekana ziko nyingi, lakini kwa leo nataka udake hizi. Fedha ni bidhaa. Fedha ni bidhaa. Unaweza kuinunua na unaweza kuiuza. Unaweza kuitafuta, unaweza kuipoteza. Hiyo ndiyo fedha. Shekeli, chapa, mula. Jina gani jingine? Mapene. Fedha. Fedha ni bidhaa. Kweli ya pili, fedha ni jawabu la mambo yote au mambo mengi. Tutumie mambo mengi, inawezekana sio yote. Fedha ni jawabu la mambo mengi. Huo ni ukweli.
Kuna mahali hutaweza kufika kama huna fedha. Kuna sehemu hutaenda kama huna fedha. Inawezekana hata matibabu utakapokuwa na shida ya afya ya akili, kama fedha haipo usiyapate. Unaweza usipate mwenzi mzuri kama huna fedha au huonyeshi bidii kwamba utaweza kutafuta fedha. Unaweza kukosa nguo, unaweza kukosa chakula na unaweza kufa. Kwa hiyo fedha ni jawabu la mambo mengi. Kweli si kweli? Kweli ya tatu, fedha isiyozaa itaisha. Fedha isiyozaa itaisha. Fedha inayoingia na kutoka tu. Umepokea milioni 100, umeshinda Big Brother, umepokea milioni 1, umenunua nguo, umenunua kiatu, umekula chipsi, itaisha na utabaki historia. Ah, nilipata hela nyingi. Nimesema fedha ni bidhaa. Kwa hiyo bidhaa huwa inazalishwa. Viwandani tunaona bidhaa zinafanya nini? Sasa fedha isiyozaa itaisha. Hiyo ni kweli ya ngapi? Asante. Kweli ya nne, fedha isipotumiwa vizuri ina uwezo wa kukufanya kuwa mtumwa. Fedha isipotumiwa vizuri ina uwezo wa kukufanya kuwa mtumwa. Wakati mwingine fedha iliyozidi sana na huna maarifa sahihi inaweza ikakutesa. Wangapi tunafahamu watu wanaoteswa na fedha? Nyanyua mikono juu. Ah, vijana hawa jamani. Hamjawahi kuona watu wameteswa na fedha? Asante. Hey, kwamba fedha imekuwa nyingi na matumizi yake sio sahihi inamfanya mtu mtumwa. Lakini pia fedha ambayo haitoshelezi. Fedha ambayo haitoshelezi, kila siku wewe huna fedha, hupati msongo wa mawazo, usingizi hauondoki. Kwa hiyo ukiwa upande wa mwisho kabisa wa kukosa, na inawezekana ukiwa upande wa kuwa nayo nyingi sana na usipojua matumizi sahihi, kote fedha inaweza kukutesa na kukufanya mtumwa. Kweli ya ngapi hiyo? Asante wanafunzi wazuri. Kweli ya tano, upatikanaji wa fedha ya uhakika utakuhakikishia utulivu, amani, na inawezekana ukaishi maisha marefu. Inawezekana. Uhai uko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimeweka neno inawezekana, kwamba unapokuwa na uhakika wa fedha, maana yake una uhakika wa kula, uhakika wa kulala, uhakika wa kuvaa, uhakika wa kulipa kodi. Jamani, sasa hapo labda hapo msongo ni kuachwa tu, si ndio eti eh? Ukiachwa utapata mwingine eti. Hela ipo. Ngoja huyu baba labda tu nani. Kwa hiyo wewe baba ukiachwa kama hela ipo ehe.
Kwa kweli kama tulivyosema, fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo hata kama ukiacha, kama fedha ipo, yenyewe ni jawabu la mambo yote, itakaa sawa.
Wangapi wamemwelewa? Anachosema ni kwamba kwa sababu hela ipo atapata mwingine. Eti atabadilisha kibao. Moyo, mambo ya moyo tusimuingilie mwalimu wa mahusiano. Amina. Lakini kwa kweli fedha inapokuwepo na uhakika wa kuipata unapokuwepo, unakuwa na amani. Labda mwalimu ajisifie kidogo. Mkiniangalia mimi vipi, mnanionaje? Asante. Nikitabasamu. Inawezekana sina nyingi sana kama ya wafanyabiashara wakubwa, lakini ya kuishi, ya kuja kukufundisha wewe, ya kuachilia sadaka nzuri ipo. Halo? Pokea upako huo kwa jina la Yesu. Haleluya. Inawezekana. Na mimi nilipokuwa kijana kama wewe nilifundishwa na nikadaka, Na nikafanyia kazi. Haleluya. Kweli ya ngapi hiyo? Asante. Kweli ya sita. Kweli ya sita. Fedha hutafutwa na hupatikana. Lakini pia fedha hutafutwa na hukosekana. Juu niliwaambia fedha ni bidhaa. Hizi ni characteristics za bidhaa. Unaweza ukakitafuta kitu ukakipata, na unaweza ukakitafuta kitu ukakikosa. Issue sio kuangalia umekosa mara ngapi. Badilisha mbinu. Mwambie jirani yako mbinu. Mwambie jirani yako mbinu. Mwambie jirani yako mbinu. Asante. Naomba tuishie hapo kwenye hizo kweli sita za mwanzo, wakati sasa ninaanza kufundisha somo langu la kwanza. Na somo langu la kwanza limejikita zaidi kwenye fursa. Mara nyingi ninapokuwa ninafundisha makongamano haya, unaangalia audience yako, nani unaenda kuzungumza naye. Kwa mfano ningekuwa nazungumza na wastaafu leo, nisingeongelea fursa. Umri wake umeenda. Zaidi yeye unaongea naye kuhusu uwekezaji, kwa sababu mara nyingi hiyo fedha ipo. Lakini unapoongea na kijana, na niwape takwimu za ajabu sana. Katika sensa iliyofanyika mwaka jana 2022, 50% ya Watanzania ni vijana. 50% ni vijana wenye umri wa miaka 24 kushuka chini. Alafu 70% wana umri wa miaka 30 kushuka chini. Maana yake wazee, kina mama wenzangu wazee, tupunge mkono. Sisi wazee na wazazi wetu, yani babu zenu na bibi zenu, ni 30% tu. Maana yake ni kwamba nguvu kazi ya taifa iko kwako kijana. Unajijua wewe ni wa thamani kiasi gani? Sasa tunaachaje kumpa kijana huyu wa thamani maarifa ili taifa lisogee kama 70% ya Watanzania ni vijana? Halo? Punga mkono namna hii kama unanielewa. Muulize jirani yako, unamuelewa mwalimu? Hebu angalia na sura yake. Vipi, ananielewa elewa au kapa? Kapa. Amina. Ndiyo maana lazima tuwafundishe na lazima tunayowafundisha miyafanyie kazi. Taifa linakutegemea. Kwa hiyo huna muda wa kupoteza, ni lazima udake fursa, uzalishe fedha ili Tanzania iende mbele. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Hakuna nchi ambayo imeendelea kama vijana wake ambao ni nguvu kazi hawatafanya kazi na kuzalisha. Usikae hapo na kusema sioni cha kufanya. Ndio maana leo uko kwenye semina hii. Haleluya. Kwa population ya dunia, dunia sasa hivi ina watu karibu bilioni 7, 1.2 to 1.5 billion ni vijana. Nchi za wenzetu kwa sababu hawazai sana, hawataki shida za watoto, wazee wanazidi kuongezeka, ni hasara kwao. Sasa hivi wanaomba Waafrika wenye akili kama mimi na wewe twende tukazalishe. Wangapi wanalijua hili? Ndio uhalisia. Ulaya sasa hivi umesoma vizuri, una degree nzuri, una akili kichwani, watakulipia kila kitu ukakae uwazalishie nchi yao iende. Kwa hiyo kijana wa Kitanzania una nguvu. Ninapoongelea neno fursa, maana yake ni nini? Chap chap. Shekeli, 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 shekeli. Mwalimu hana maneno mengi mengi. Twende, fursa ni nini? 1, 2, 3. Shekeli inainua watu. Unafikiri fedha ni jawabu la mambo yote? Nimefanya fanya tu hivi mikono.
Amina. Bwana asifiwe. Fursa ni nafasi ya kupata kitu.
Fursa ni nafasi ya kupata kitu. Makofi kwake. Ana buku, ana buku. Buku. Natamani mama mmoja anisaidie kukimbiza mic.
Asante.
Asante.
Fursa ni uwezo wa kutambua mahitaji ya watu ambao wanakuzunguka na kuweza kuzifanyia kazi.
ili kujitengenezea kipato.
Makofi kwake. Yule ana buku 4. Ana 4,000. Safi sana. Imebaki ngapi hapo? Sasa hiyo 5 tunaiweka pembeni, tunaendelea. Haleluya. Haleluya. Ni kweli kabisa vyote mlivyosema ni sahihi. Ukiangalia kamusi ya Kiswahili ina tafsiri nyingi kuhusu neno fursa. Lakini kwa ujumla wake fursa ni nafasi ya kuweza kuliona jambo ambalo linaitatiza jamii, kuchukua hatua ya kulifanyia kazi na kutatua changamoto hiyo, na kisha baada ya kuitatua fedha ikazalishwa kutokana na utatuzi wako. Sasa hii inaongelea fursa ya kijasiriamali. Amina, eh? Kumbuka fursa ni neno pana. Hapa nimelicustomize kwenye ujasiriamali kwamba namba 1, umeona jambo ambalo linaitatiza jamii, halafu ukachukua hatua ya kulitatua hilo jambo, halafu likaleta fedha. Hello. Fursa yoyote ya kijasiriamali lazima ilete fedha. Ziko fursa za aina nyingi. Ziko fursa za kumwona msichana mrembo alafu roho akasema na wewe. Sasa hiyo ni kwenye mahusiano, mwalimu ataongea. Amina. Ziko fursa nyingine za kuweza kuwa roho amesema ukaenda kujifunza uchungaji, ukaenda kujifunza uinjilisti. Fursa ziko maeneo mbalimbali, lakini kwenye ujasiriamali fursa lazima itatue tatizo la jamii na lazima izalishe fedha. Daka hizi concept mbili zitakusaidia sana. Kuna watu kwenye maisha wanafanya vitu vizuri, vinatatua changamoto, lakini havileti fedha. Sasa mwisho wa siku unakuta kile anachokifanya hawezi kuamka kesho yake kwenda kukifanya tena kwa sababu hana nauli. Jamani, hapa ni afya ya akili eti, eh? Of course, tatizo kwa sababu hiyo fursa lazima ilete nini? Fedha. Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa hiyo hilo ni neno fursa. Kwa haraka hebu tuangalie kwenye Biblia fursa ilikuwa inamaanisha nini? Kwa haraka. Twende Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7. Naomba mtu mmoja afungue. Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7, alafu mwingine afungue Mathayo 25:1, Mathayo 25:14 mpaka 29. Asante.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na ameiwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukakate vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao, akamleta hao, yeye na wanawe hao, akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Shangilie Bwana Yesu. Mtu wa Mungu alimuuliza tu mwanamke, una nini? Maana yake alichomaanisha, alimuuliza kwenye mazingira yako, hapo ulipo, yes kuna shida, lakini unaona nini? Nini kipo ambacho kinaweza kuleta fedha? Mwanamke akasema sina chochote, nina chupa ya nini? Amina. Twende Mathayo 25:14-29 chap.
Kampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake.
Shangilie Bwana Yesu.